Kipindi cha mwisho wa mwaka watu wamekuwa wakisafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa ajili ya kwenda kujumuika na ndugu zao. Kwa hiyo vipindi kama hivyo kumekuwa na ajali za barabarani zinazochangiwa na mwendo kasi, zinazochangiwa na abiria kujazwa kwenye magari na mwisho wa siku magari hayo kupata ajali. Na kwenye mabasi hayo unakuta mpaka kumewekwa vigodoro na viti ili abiria wakalishwe humo, jambo ambalo ni kinyume na sheria za usafirishaji. Kwa hiyo niwaombe wananchi waepukane na matukio ya namna hiyo, watoe taarifa kwa jeshi la polisi. Lakini jingine, makosa haya ya waendesha bodaboda. Hivi karibuni jeshi la polisi tumefanya msako mkali, na msako huo ni endelevu, na ili wasikamatwe ni wao wabadilike. Lakini hizi bla bla za kupiga kelele mitaani tunakamatwa sana, na niseme watakamatwa mno kama hawatafuata sheria. Watakamatwa mno kama hawatafuata sheria. Jambo la msingi ni mtu kuacha kufanya makosa. Manake jeshi la polisi linapofanya kazi yake ya kudhibiti vitendo vya uhalifu ambavyo mwisho wa siku vinaleta madhara kwa wao kufa na watu wengine kufa, kunajitokeza watu wengine kutetea wahalifu. Sasa yeyote atakayejitokeza kutetea mhalifu, na yeye atakuwa ni mhalifu na hatutasita kumkamata. Jeshi la polisi linapofanya kazi yake, hatutaki kusikia tena mtu mwingine analeta ngonjera kwenye mambo ya kudhibiti uhalifu. Bodaboda wamekuwa ni wakorofi barabarani kufanya vitendo vya hovyo vinavyosababisha ajali. Kwa hiyo anaposimamishwa na askari asimame. Swala la kukimbia, kitendo cha kukimbia, tutajua huyu kumbe ni mhalifu. Inawezekana ni gaidi, maanake sasa hivi kuna magaidi tu anazagaazagaa huko anasumbua watu. Kwa hiyo na yeye tutamfuatilia tujue ni kwa nini anakimbia. Inawezekana kukimbia kwake ndo hao watu wa hovyo hovyo wanaojihusisha na vitendo vyenye viashiria vya ugaidi. Kwa hiyo nachotaka mimi kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera, watu waache vitendo vya uhalifu. Lakini wanapojishughulisha na vitendo vya uhalifu na wanapokamata, alafu kunajitokea tena vikundi vingine kuleta bla bla hizo, hatutavumilia uchuro wa namna hiyo. Bodaboda na madereva wengine wanaoendesha hovyo hovyo, ili usikamatwe, tii sheria bila shuruti. Hatuna compromise kwenye vitendo vya uhalifu hata kidogo. Kwa hiyo naomba tueleweke hivyo. Hii biashara unakuta watu wamepakiwa mshikaki, wanapokamatwa kunakuwa na watu wanasema msiwakamate. Sasa tusiwakamate, sasa tufanye nini? Turudi nyumbani tukalime sasa. Kwa hiyo bodaboda wabadilike, kama walizoea kupapaswa papaswa, this time we'll deal with them accordingly, ili mpaka wafuate sheria. Naomba mnifikishie hiyo message ikiwa hivyo. Hatutakuwa na bla bla na wavunja sheria.